Naibu Rais wa Kenya Mheshimiwa William Ruto ameendelea na harakati zake za kuwania urais wa Kenya huku akisema anatakiwa kujisifia kuwa sehemu ya serikali iliyowaletea Wakenya maendeleo. Duncan Maiche na taarifa zaidi.
Ongea maneno matuputupu huko, hakuna kitu unafanya. Yeah? Unaenda huko tumeva huko huna, yeah? Kazi haifanywi juu ya gari, inafanywa kwa maofisi, kwa mahospitali. Yeah? Nakwambia jameni, hii dunia yetu ya Kenya tutaona mengi.
Usemi huo wa Rais Uhuru Kenyatta kuhusu hulka ya naibu Rais William Ruto kujivunia miradi mbalimbali ya kiuchumi iliyotekelezwa na chama tawala cha Jubilee, na pia kwa upande mwingine Ruto akikashifu serikali hiyo hiyo, ukiibua hisia kali kwenye kambi ya Ruto. Hii leo akiwa kwenye kampeni ya kuwania urais eneo la magharibi mwa Kenya, Ruto amejitetea kuhusu utendakazi wake, akishikilia kwamba yeye na Rais Kenyatta walichaguliwa pamoja na hivyo basi ana haki ya kujivunia mafanikio yaliyoafikiwa.
Kama ni mpango ya mabarabara, mimi niliketi kwa meza tukipanga mambo ya mabarabara. Kama ni mpango ya stima, mimi niliketi chini tukapanga mambo ya stima. Kama ni mambo ya TTI, mimi niliketi chini tukapanga mambo ya TTI. Kama ni mambo ya elimu, tulipanga chini tukapanga hiyo mambo pamoja.
Naibu Rais aidha amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kukoma kuingilia masuala ya ni nani atakayemrithi baada ya Kenyatta kustaafu mwezi Agosti.
Hawa watu wengine wageni wanataka kusaidia mtu ya kitendawili saa ile hawezi kuendesha mambo ya Kenya. Ni kwa sababu wao wenyewe wanataka kutumia huyu mtu kama kibaraka ili waendelee kuongoza mambo ya Kenya, wazidi kutukalia. Kwani sisi ni wajinga?
Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche.